Kama hiki kifo cha Muchai hakitaweza kupatikana ni nani aliyekifanya, na tunawajua, I'm prepared to resign.
Ilikuwa ni Jumamosi, tarehe 7 Februari mwaka wa 2015, siku ambayo ukweli wa kutisha wa mauaji ya kisiasa ulirejea tena jijini Nairobi.
Nani aliua Muchai? Nani aliua na sababu gani? Ni nani aliplan? Na alitumia nani?
We need concrete answers on the motive.
If a member of parliament with two bodyguards can lose life just like that, what of the ordinary mwananchi?
George Muchai, mbunge aliyekuwa madarakani, alikatizwa maisha yake kwa njia ya kikatili isiyosahaulika. Alipigwa risasi kutoka umbali wa karibu. Muuaji hakusita, aliwageukia mlinzi wake na dereva wake. Ndani ya muda mfupi, wote walikuwa wamepoteza maisha papo hapo. Washambuliaji waliondoka kwa kasi, wakitoroka ndani ya giza la alfajiri, wakiwa wamechukua bastola mbili na kifaa cha mawasiliano cha mbunge huyo. Baada ya tukio hilo, nadharia nyingi za njama zilianza kusambaa, lakini kati ya zote kulikuwa na moja iliyojitokeza.
And at any time we had differences with George, were healthy differences based on issues at hand and completely void of witch hunt or any malicious to his life.
Labda ikitoa fununu ya kile kilichomtokea kweli George Muchai. Hii ni Kurunzi ya Jamii. Jina langu Sheban Yusuf. Jiunge na wote wanaochangia kazi zetu kwa kusubscribe, like, share na comment kwenye kazi hii.
Njĩra gatĩrĩ mothe mekĩkaga.
Mwaka wa 2011, Muchai alinusurika jaribio la kumuua.
That I'm happy that I'm alive today by the grace of God.
Lakini miaka michache baadaye hatima ikamkataa. Tarehe 7 Februari mwaka wa 2015, akiwa njiani kurejea nyumbani kutoka mkutano wa familia, watu wenye silaha walitokea kutoka gari jingine na Muchai akapoteza maisha yake pamoja na walinzi wake wawili na dereva wake.
Mine is easy. It was actually first-class assassination of someone whose enemies are not difficult to get. We want to ask our government, this actually should serve as a lesson that no one is above the law. The enemies of George Muchai should be sought, should be got, and actually be brought to.
Baadhi ya mali zilitoweka kutoka eneo la tukio. Siku moja tu baada ya mauaji hayo, wapelelezi walikusanya rekodi za CCTV kutoka kamera zilizokuwa chini ya mita 30 kutoka eneo la tukio kando ya Kenyatta Avenue.
He was coming from dinner with his family. They had taken out his sister-in-law who lives in Johannesburg, South Africa. And as they were heading home, his wife was in front of him and was trailing the wife. Just after it entered from Nyayo roundabout into Jomo Kenyatta Avenue, he stopped to buy the newspapers. That is when a Probox car came and hit him from the back.
Uchunguzi wa awali ulionyesha kuwa gari lililowabeba washambuliaji lilikuwa na nambari za usajili kutoka Uganda. Picha za kamera zilionyesha mlolongo wa matukio, gari hilo likisimama upande wa kulia wa gari la Muchai wakati walikuwa wamesimama kununua magazeti. Muuzaji wa gazeti alihojiwa na polisi kutoa maelezo yake. Wapelelezi pia walikagua rekodi za CCTV kutoka Galileo Club, mahali ambapo Muchai, mke wake, binti yake na wengine walikuwa wametumia zaidi ya saa 4 kabla ya tukio. Msimamizi wa usalama wa klabu hiyo naye alihojiwa pia na polisi. Kadri uchunguzi ulivyoendelea, nchi nzima ilikuwa na swali moja. Je, ukweli ungejulikana?
Wanasiasa walizungumza kwa sauti moja. Hili halikuwa tukio la kawaida. Kwa mujibu wa taratibu za bunge, kila mbunge hupewa mlinzi mmoja. Lakini kwa Muchai hali ilikuwa tofauti. Baada ya kurekodi taarifa kwa polisi akisema wazi kwamba maisha yake yako hatarini, alipewa mlinzi wa pili.
The Member of Parliament for Kabete. And we want to say that it is very sad, very, very, very sad, that death has struck again in Kiambu County. This is our second Member of Parliament we are losing. But even more so the circumstances under which we have lost this Member of Parliament. In a murder, in an assassination style plot, right outside the city center, right outside where we have CCTV cameras, outside where we have several policemen on the beat around Nyayo House, and we are saying categorically, as we condole the family, that this is a crime that must be brought out completely in its truthfulness. We find out who is behind this. This defies the norms of ordinary crime.
Hapo ndipo nadharia za njama zilipoanza kuibuka. Ya kwanza ilimtaja kiongozi mkuu wa COTU Francis Atwoli kama mhanga wa njama ya mauaji yake. Wabunge watatu kutoka Thika Town wakiongozwa na Alice Ng'ang'a walitoa madai mazito hadharani kwamba uongozi wa juu wa COTU ulihusika katika mauaji ya mbunge wa Kabete George Muchai pamoja na walinzi wake wawili na dereva wake. Lakini ili kufahamu kilichotokea inatubidi turudi nyuma kidogo. Lakini kabla ya siasa, kabla ya madaraka, kabla ya maadui. George Muchai alizaliwa tarehe 2 Julai mwaka wa 1949 huko Kabete, kaunti ya Kiambu. Alikuwa mtoto wa tano kati ya watoto 10 katika familia ya Charles Munyai na Mary Wairimu Muchai. Alizaliwa katika boma ya kawaida, lakini maisha yake ya awali yaliumbwa na changamoto halisi za Kiambu ya wakati huo. Ndani ya jamii iliyoshikamana ya Kabete, Muchai alijifunza mapema maana ya uvumilivu. Kutoka kwa wazazi wake Charles na Mary, waliokuwa wakifanya kazi bila kuchoka ili kuwatunza watoto wao wengi, alijifunza thamani ya kazi ngumu, alijifunza kuvumilia na zaidi ya yote alijifunza haki. Wazazi walijenga ndani yake hisia ya haki isiyotisika na hamu ya dhati ya kuwainua wale waliomzunguka. Hata akiwa mtoto mdogo, Muchai alisimama kwa ajili ya wengine, aliwatetea wenzake hata pale alipomaanisha kujiweka katika hatari. Hisia hii ya haki isiyoyumba ndiyo iliweka msingi wa safari yake ya baadaye kama kiongozi mwenye ushawishi na kujitolea. Safari yake ya masomo ilianza katika shule ya msingi ya St. Michael hapa jijini Nairobi. Hapo uwezo wake ulianza kung'aa mapema. Baadaye akaendelea hadi shule ya sekondari ya Highway ambako aling'ara katika masomo yake na kumaliza mtihani wa KCSE mwaka wa 1967 kwa matokeo ya kuvutia. Ufaulu huo ulimfungulia milango ya Technical University of Kenya. Huko alijifunza taaluma ya ufundi wa ndege na kuhitimu mwaka wa 1975. Akiwa na kiu ya kufanya kazi, Muchai alianza safari yake ya kikazi mwaka wa 1975 katika kampuni ya Alice Bakeries Limited kama fundi wa mitambo. Lakini hakuwa mfanyakazi wa kawaida. Huko Elite Bakeries, Muchai alijipemeza haraka. Hakuwa tu fundi wa kawaida, alikuwa mwakilishi wa kampuni, alikuwa sauti, alikuwa nguvu. Aliwakilisha kampuni katika hafla zilizoandaliwa na chama cha waokaji keki Kenya. Tangu mwanzo wa kazi yake, Muchai alitambulika kwa mtazamo wake wa mbele, kwa uwezo wake wa kuona fursa ambapo wengine waliona matatizo. Hakutosheka kufanya kazi yake tu, alitafuta kuboresha, alitafuta kuchangia zaidi. Mtazamo huu wa vitendo na shauku yake isiyokoma ndiyo iliyomtofautisha George Muchai na watu wengine. Juhudi zake hazikupita bila kutambulika. Ubunifu wake, uwezo wake wa kutatua matatizo vilimletea heshima kutoka kwa viongozi wa kampuni na wadau wa sekta nzima. Hatimaye akachaguliwa kujiunga na Umoja wa Wafanyakazi wa Viwanda vya Mikate na Sekta zinazohusiana nchini Kenya. Umoja huu uliwaleta pamoja waokaji kubadilishana maarifa na kukabiliana na changamoto za pamoja. Kupitia umoja huu, Muchai alicheza jukumu muhimu katika kutetea maslahi ya wafanyakazi. Alisaidia kuleta maboresho, alijenga mshikamano, aliunganisha sauti za waliokuwa wanapambana kimya kimya. Mchango wake haukuinua tu kazi yake binafsi, uliathiri sekta nzima. Na hapo ndipo safari ya mfanyakazi ilipoanza kubadilika kuwa safari ya kiongozi. Hata hivyo, mwaka wa 1979 fursa mpya ilijitokeza. Ilikuwa ni nafasi ya kazi bora zaidi na ongezeko kubwa la kipato. Baada ya tafakari ya kina, George Muchai alifanya maamuzi magumu. Aliacha sekta ya uokaji, sekta aliyokuwa ameijenga kwa bidii, na akachukua nafasi kama mwalimu wa shughuli za mitambo katika Taasisi ya Sayansi na Teknolojia ya Kiambu. Katika jukumu hili jipya, Muchai alipata nafasi ya kushiriki maarifa yake, kuwalea na kuwanoa kizazi kijacho cha wataalamu. Lakini hata baada ya kuondoka rasmi kwenye sekta ya mikate, maarifa yake ya kina kuhusu uendeshaji wa mitambo katika tasnia ya uokaji yalimfanya kuwa rasilimali muhimu sana kwa umoja wa wafanyakazi. Uongozi wa bodi ya waokaji ulitambua hilo. Waliamua kumbakiza Muchai kama mwanachama wa umoja huo. Walithamini uzoefu wake mpana na mchango wake endelevu, wakijua kuwa ushirika wake ungeendelea kuimarisha sekta nzima. Kwa kipindi cha miaka 6, George Muchai aliweza kusawazisha majukumu mawili mazito. Mchana alikuwa mwalimu katika Taasisi ya Sayansi na Teknolojia ya Kiambu. Wakati huo huo, alikuwa kiongozi hai katika umoja wa wafanyakazi wa viwanda vya mikate, vyakula na sekta zinazohusiana nchini Kenya. Uwezo wake wa kubeba majukumu haya mawili ulidhihirisha nidhamu yake, uaminifu wake na maadili yake ya kazi yasiyoyumba. Mwaka wa 1984, mabadiliko makubwa yalitokea. Umoja wa waokaji uliungana na shirikisho kuu la vyama vya wafanyakazi COTU, shirikisho kubwa linalowakilisha vyama vya wafanyakazi kote nchini Kenya. Muungano huu mpya ulileta fursa mpya, lakini pia changamoto mpya. Umoja wao ulihitaji kiongozi thabiti, sauti yenye nguvu, mtu wa kusimama mbele ya COTU na kuwakilisha maslahi ya waokaji. Na uchaguzi ukafanyika hatimaye. George Muchai alichaguliwa kuwa katibu mkuu wa Umoja wa Wafanyakazi wa Sekta ya Mikate. Nafasi hii haikumletea tu mshahara na marupurupu zaidi, ilimruhusu Muchai kujikita kikamilifu katika kupigania tasnia ya uokaji. Kama katibu mkuu, Muchai alibeba jukumu zito. Alikuwa sauti ya sekta ya mikate, alitetea mahitaji yao, alishawishi sera zilizoathiri maisha ya maelfu ya wafanyakazi. Uongozi wake, kujitolea kwake vilikuwa muhimu sana katika kuunda mustakabali wa umoja huo na kuhakikisha kuwa maslahi ya waokaji yanasikika katika ngazi ya kitaifa. Kupandishwa kwake kuwa katibu mkuu hakukuwa tu hatua ya kazi, Ilikuwa ni nafasi ya kuleta mabadiliko ya kweli. Katika nafasi hii mpya, Muchai alielekeza uzoefu wake wote katika kupigania wafanyakazi wa sekta ya mikate na kuboresha sera za ajira kote nchini Kenya. Alikabili changamoto zinazowakumba waokaji na wamiliki wa viwanda. Alipigania haki zao bila kuchoka. Ahadi yake isiyoyumba ilimletea heshima kubwa katika jumuiya ya biashara na ilivutia macho ya wanachama na viongozi wa COTU. Ufasaha wake katika mazungumzo na uelewa wake wa kina wa masuala ya biashara vilimtofautisha na wengi. Hatimaye juhudi zake zikaanza kuzaa matunda. Mwaka wa 2001, George Muchai alipandishwa cheo kuwa naibu katibu mkuu wa Shirikisho Kuu la Vyama vya Wafanyakazi COTU, shirika kubwa mwavuli wa vyama vyote vya wafanyakazi nchini Kenya. Nafasi hii ilipanua ushawishi wake. Haikuwa tena sekta ya mikate pekee. Alikuwa sasa akitetea haki za wafanyakazi katika sekta mbalimbali, akitambua kuwa mtetezi bora lazima awe na uelewa thabiti wa sheria za kazi. Akitambua kuwa mtetezi bora lazima awe na uelewa thabiti wa sheria za kazi, Muchai alifanya uamuzi mwingine wa kimkakati. Aliamua kuendeleza masomo yake. Alijiunga na programu ya shahada ya sheria akitafuta kuimarisha maarifa yake katika sheria za ajira na haki za wafanyakazi. Uamuzi huu ulichochewa na dhamira yake ya dhati ya kuwahudumia na kuwalinda wafanyakazi kote nchini Kenya. Alijitayarisha, alijipa zana za kuleta mabadiliko ya kudumu. Na mbali na harakati za haki na elimu, George Muchai pia alikuwa mfanyabiashara aliyefanikiwa. Kupitia biashara zake, George Muchai alishirikiana na makampuni ya Kichina katika miradi mikubwa ya ujenzi. Miradi ya hadhi ya juu ikiwemo majengo ya kibiashara, majengo ya ofisi na makazi ya kisiasa. Muchai aliwekeza kwa kiasi kikubwa katika sekta ya mali isiyohamishika, akilenga maeneo yaliyokuwa yakikua kwa kasi kama Joska na Kamulu. Ushiriki wake katika miradi mikubwa ya ujenzi kote nchini Kenya ulivutia macho mengi sana. Kwa mfano, aliunga mkono kampuni ya Kichina katika housing project na pia akachangia upanuzi wa Hazina Towers jijini Nairobi. Miradi hii iliyofadhiliwa na mfuko wa kitaifa wa hifadhi ya jamii NSSF ilikuwa sehemu ya juhudi kubwa za kuboresha miundombinu ya jiji la Nairobi. Kupitia shughuli zake za kibiashara, George Muchai alichukua nafasi muhimu katika kuunda sura ya sekta ya ujenzi na mali isiyohamishika nchini Kenya. Lakini licha ya mafanikio yake ya wazi kwa umma, Muchai alichagua kuficha baadhi ya biashara zake nyingine dhidi ya macho ya umma. Aliendeleza kiwango fulani cha usiri kuhusu wigo kamili wa uwekezaji wake. Zaidi ya biashara na siasa, George Muchai alikuwa mtu wa familia. Alibarikiwa na familia kubwa, alikuwa ameoa wake wanne na alikuwa na watoto 10. Hata hivyo, pamoja na umaarufu wake wa kitaifa, Muchai alilinda sana familia yake dhidi ya macho ya umma. Aliweka hadharani mke wake watatu pekee, Susan Muchai. Kama baba mwenye upendo na kujitolea, Muchai aliwapenda sana watoto wake. Hakuchoka kuhakikisha wanapata maisha bora kabisa. Aliwanunulia bungalow kubwa ya kifahari huko Kamulu ambako aliishi pamoja na mke wake watatu. Mwaka wa 2009, Muchai alianza mradi mkubwa mwingine. Alianza kujenga jengo la biashara huko Kamulu. Mradi huu uliojengwa na kampuni ya Kichina ulivutia hisia kali, sio tu za kupongezwa, bali pia za wivu. Baadhi ya wafanyabiashara waliokuwa wamejikita eneo hilo waliuona mradi wa Muchai kama ushindani mkubwa. Hawakufurahishwa na kasi ya mafanikio yake, na ndipo vitisho vilipoanza.
Lakini licha ya onyo hizo, George Muchai hakutikisika, hakuogopa. Aliendelea mbele bila kuyumbishwa. Na hapo ndipo mbegu za nadharia nyingi na mashaka kuhusu kifo chake cha baadaye zilipoanza kupandwa. Mwaka wa 2010, Kenya ilikuwa katika mchakato muhimu sana wa kuandaa katiba mpya. Kazi hii ilihitaji wawakilishi wenye ujuzi kutoka sekta mbalimbali nchini Kenya. Kwa kutambua haja ya kushughulikia maslahi ya wafanyikazi, COTU ilimteua George Muchai kushiriki katika jukumu hili la kitaifa. Nafasi hii ilimpa fursa ya kipekee. Aliweza kuelewa kwa undani zaidi matawi tofauti ya serikali, na hapo ndipo shauku yake ya siasa ilipowaka zaidi, hasa ndani ya bunge la kitaifa, hatua ambayo baadaye ingebadilisha kabisa mwelekeo wa safari yake ya kisiasa. Mwaka huo huo, akiwa anaendelea kupanua uwekezaji wake wa ardhi, Muchai alinunua kipande kipya cha ardhi huko Kamulu. Ununuzi huo ulimletea fursa kubwa sana, lakini nyuma ya pazia, mgogoro wa umiliki ulikuwa unaibuka. Mwaka wa 2011, afisa mmoja kutoka kitengo cha usalama cha serikali ya Kenya aliibuka akidai kuwa ardhi hiyo ilikuwa yake. Muchai alipinga vikali madai hayo. Alisisitiza kwa msimamo thabiti kwamba ardhi hiyo ilikuwa mali yake halali. Alikuwa na nyaraka zote zilizothibitisha umiliki wake. Licha ya mvutano huo, Muchai aliamua kupuuza swala hilo. Lakini kwa bahati mbaya, mgogoro huu wa ardhi ukaongeza tabaka jingine katika mtandao mpana wa nadharia zilizozunguka kifo chake. George Muchai alikuwa mtu mwenye bahati sana. Alibarikiwa kwa utajiri mkubwa, alibarikiwa kwa safari ya kisiasa iliyofanikiwa. Alipendwa na wengi hasa kwa sababu ya mapambano yake ya haki za wafanyakazi na uwezo wake wa kufanya maamuzi yaliyopimwa kwa umakini mkubwa sana. Lakini kama historia inavyothibitisha, mafanikio makubwa mara nyingi huja na kivuli kirefu sana. Mwezi wa Aprili mwaka wa 2011, George Muchai alitangaza rasmi nia yake ya kuwania kiti cha ubunge cha jimbo la Kabete. Tangazo hilo halikuwa la kawaida, lilitetemesha mizani ndani ya duru za siasa, biashara na mali isiyohamishika. Upinzani ulianza kujitokeza. Wapo waliogopa kwamba ushindani wa Muchai ungemfanya kuwa mwenye nguvu kupita kiasi, mtu asiyeweza kuguzwa kirahisi kisiasa. Na hofu hiyo ikaanza juhudi za kumdhoofisha, kumchafua na kumzuia asiwanie kiti. Tarehe 3 Oktoba mwaka huo huo, George Muchai aliandamana na katibu mkuu wa COTU Francis Atwoli katika hafla ya kuchangisha fedha katika shule ya sekondari ya jimbo la Matuguta. Baadaye akaelekea Kikuyu mjini kwa mkutano mwingine. Ilikuwa ni hatua za mwanzo za kuwafikia wapiga kura. Baada ya shughuli hizo, Muchai alizuru kwa muda mfupi katika nyumba ya rafiki yake eneo la Donholm. Kisha akaanza safari kuelekea nyumbani kwake. Lakini njiani aligundua jambo lisilo la kawaida. Magari mawili yakaanza kumfuatilia. Alipofika karibu na alikoelekea, magari hayo yakazuia njia yake. Wanaume wenye silaha wakashuka. Mmoja wao akamwamuru Muchai ajisalimishe. Alikataa. Kulizuka mtafaruku. Katika tukio la ghafla na la kutisha, Muchai alijeruhiwa. Kwa kujilinda, alitoa bunduki lake na kuwashambulia pia. Washambuliaji wakatawanyika na kutoroka. Akiwa amejeruhiwa, George Muchai aliendesha gari lake mwenyewe hadi Nairobi Women's Hospital.
Hali yake iliwatia wasiwasi wahudumu wa hospitali. Waliarifu mara moja kituo cha polisi cha Kilimani. Muchai alilazwa hospitalini kwa siku 4 na akiwa hapo alitoa madai mazito sana. Alisema shambulio hilo halikuwa la bahati mbaya, lilikuwa limepangwa. Alidai kuwa alishuku watu waliounganishwa na siasa zake. Jaribio la kuzima ndoto yake ya ubunge wa Kabete. Baada ya tukio hilo, Muchai alionya waziwazi maisha yake yalikuwa hatarini. Alihimiza polisi kuharakisha uchunguzi. Lakini siku zilipita, wiki zikapita na maendeleo ya uchunguzi yakawa madogo. Alipohisi tukio kuzidi na kukata tamaa na mwendo wa uchunguzi, George Muchai akaamua kuchukua hatua nyingine. Mwezi wa Januari mwaka wa 2012 aliwasiliana na Jane Mugo, mkuu wa usalama wa ndani na mpelelezi binafsi. Katika mazungumzo yao, Muchai alimwelezea kwa uwazi kulikuwa na njama za kujaribu kumuua. Aliwataja maadui wake, watu wenye ushawishi mkubwa katika sekta ya ujenzi, maafisa wa serikali waliokuwa na migogoro ya ardhi naye, na wanasiasa wenzake waliokuwa tayari kufanya lolote kuzuia ndoto yake ya Kabete. Pamoja walijadili mikakati ya usalama, njia za kujilinda, hatua za tahadhari. Mipango ikawekwa na Muchai akarudi tena uwanjani akiendelea na kampeni zake, akisubiri utekelezaji kamili wa mipango ya usalama. Tarehe 16 Januari mwaka wa 2013, George Muchai alihusika katika mabishano makali na mpinzani wake Lewis Nguyai katika mkutano wa kampeni wa TNA huko Kikuyu mjini. Ilikuwa ishara wazi kwamba ushindani ulikuwa umefikia kilele. Kisha ikafika Machi mwaka wa 2015. George Muchai akachukua hatua kubwa zaidi. Aliingia rasmi katika siasa za vyama, na katika uchaguzi huo akafanya lililoonekana gumu. Kwa tiketi ya TNA aliibuka mshindi wa kiti cha ubunge cha Kabete, akiwashinda wagombea 7 wengine. Katika ushindi wa kihistoria alimshinda mbunge aliyekuwa madarakani Lewis Nguyai aliyekuwa anawania kwa tiketi ya NARC. Ushindi huo uliimarisha nafasi ya George Muchai kama sura mpya yenye nguvu katika siasa za Kabete. Ulimpa ujasiri kwa sababu Kabete ilikuwa ngome ya TNA, chama cha kisiasa kilichoongozwa na kiongozi wa kabila lao Uhuru Muigai Kenyatta. Kwa George Muchai, hii haikuwa tu ushindi wa uchaguzi, ilikuwa ni uthibitisho kwamba safari yake ilikuwa ndiyo kwanza inaanza. Kushinda uteuzi wa chama kulionekana kuwa hatua muhimu zaidi. Kwa hakika, kilikuwa kama dhamana ya kuingia bungeni, kwa sababu eneo la Kabete ushindi haukuwa tena kuwashawishi wapiga kura mmoja mmoja, ilikuwa ni kupata tiketi ya chama, na George Muchai alikuwa tayari ameipata. Katika uchaguzi mkuu uliofanyika tarehe 4 Machi mwaka wa 2013, ujasiri wake ulithibitishwa. George Muchai alishinda kiti cha ubunge cha Kabete na akaingia rasmi katika bunge la Jamhuri ya Kenya. Akiwa amechangamkia ushindi wake, Muchai aliandaa sherehe kubwa, sherehe ya ushindi, sherehe ya mwanzo mpya. Ilikuwa ni alama ya safari yake mpya ya kisiasa. Lakini furaha hiyo haikudumu kwa muda mrefu. Changamoto kubwa ilijitokeza haraka. Ilifichuliwa kuwa Muchai hakuwa amejiuzulu kutoka wadhifa wake katika shirika la umma kama sheria ilivyotaka. Kabla ya uchaguzi wa mwaka wa 2013, Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC ilikuwa imetoa agizo wazi: wagombea wote Waliokuwa wanahudumu katika utumishi wa umma walipaswa kujiuzulu angalau miezi 6 kabla ya siku ya uchaguzi. Lakini Muchai hakuwa ametimiza sharti hilo. Hilo likawa kiti chake cha ubunge hatarini. Wakati huo, Muchai alikuwa akishikilia nyadhifa mbili za umma: mbunge aliyechaguliwa na pia mjumbe wa bodi ya mamlaka ya kitaifa ya mafunzo ya viwanda NITA, shirika la serikali chini ya Wizara ya Kazi, Usalama wa Jamii na Huduma za Jamii. Uteuzi wake kama nomini wa COTU katika bodi hiyo ulionekana kuwa kinyume cha sheria. MP rival wake Lewis Nguyai akaenda mahakamani akitaka aondolewe kwenye ubunge. Lakini George Muchai hakuwa peke yake. Katibu mkuu wa COTU Francis Atwoli alisimama naye bega kwa bega. Alisisitiza imani ya chama cha wafanyakazi kwa Muchai. Alisema uwakilishi wake katika bodi hiyo ulikuwa muhimu sana kwa kulinda maslahi ya wafanyakazi. Msaada huo wa wazi ulimsaidia Muchai kupita kwenye kizingiti cha kisheria. Aliendelea kushikilia kiti chake na kuendeleza kazi yake kwa niaba ya wafanyakazi wa Kenya. George Muchai akaingia bungeni kwa uthabiti na kujiamini. Haraka sana akajitambulisha kama mbunge fasaha na mwenye ufanisi. Alijiunga na kamati ya bajeti ya matumizi na kamati ya kazi na ustawi wa jamii, kamati zilizolingana kikamilifu na dhamira yake ya maisha, kutetea haki za wafanyakazi. Alitambulika pia kwa mavazi yake ya hadhi na tai yake ya dhahabu uliyozunguka shingo yake. Lakini zaidi ya muonekano, Muchai alijulikana kwa msimamo wake mkali dhidi ya dhulma. Mwezi Septemba mwaka wa 2013, George Muchai alipambika tena kwenye vichwa vya habari. Alipinga hadharani tukio la kushambuliwa kwa mwakilishi wa wanawake wa Nairobi, Rachel Shebesh. Aliukemea vikali tukio hilo na akaomba kujiuzulu kwa aliyekuwa gavana wa Nairobi wakati huo, Evans Kidero. Muchai alisema wazi kwamba Shebesh alilengwa kwa sababu ya kutetea wanaume na wanawake wafanyakazi wa Kenya. Kauli hiyo ilithibitisha zaidi sifa yake kama mtetezi shupavu wa haki za wafanyakazi na haki ya kijamii. Lakini kwa masikitiko, mwaka wa 2014 ulileta mawingu mazito sana. Ndipo matatizo ya George Muchai yalipoanza kujitokeza, yakifungua mlango wa mfululizo wa matukio makubwa na ya kusikitisha. Mwanzoni mwa mwaka huo, kazi yake ya kisiasa na harakati za wafanyakazi zilikuwa zinang'ara. Alijitokeza sana bungeni. Katika bunge lenye wabunge 350, George Muchai alichangia mijadala zaidi ya mara 150. Mafanikio makubwa kwa mbunge wa muhula wa kwanza. Juhudi zake zilikuwa muhimu katika kupitishwa kwa sheria ya kuunda mfuko wa taifa wa hifadhi ya jamii NSSF, na ndani ya kamati ya kazi na masuala ya jamii alifanya kazi bila kuchoka, kulinda haki za wafanyakazi, kusimamia maslahi yao na kusimama na haki pale wengine waliponyamaza. Lakini kama historia mara nyingi hutufundisha, kadri mtu anavyopanda juu ndivyo upepo unavyozidi kuwa mkali dhidi yake. Hata hivyo, mwezi wa Aprili mwaka wa 2014, matatizo ya George Muchai yalichukua mwelekeo mzito na wa hatari zaidi. Gavana wa Kiambu wakati huo, William Kabogo, aliwasilisha malalamiko katika kituo kikuu cha polisi. Alidai kuwa George Muchai alikuwa amemshambulia. Kwa mujibu wa madai hayo, Kabogo alisema kuwa Muchai akiwa na watu wengine aliingia kwa nguvu katika hoteli moja mjini Thika, mahali ambapo Kabogo alikuwa amekaa akinywa kahawa pamoja na viongozi wa Kabete. Ilidaiwa kuwa tukio hilo lilikuwa la ghafla, la vurugu na la kutisha.
Baada ya hapo walidaiwa kutoroka. Tukio hilo lilihusishwa na madai mazito zaidi kwamba George Muchai alihusishwa na madai ya matumizi mabaya ya shilingi bilioni 1.2. Fedha zilizodaiwa zilikuwa zimetengwa kwa mradi ya barabara katika jimbo la Kabete. Madai mazito yanayotikisa heshima, yanayoweza kuharibu kila kitu. Lakini licha ya kashfa hiyo, George Muchai hakurudi nyuma. Alibaki imara, aliendelea na kazi yake bungeni na katika harakati za wafanyakazi. Kwa zaidi ya miaka 13, Muchai alikuwa msiri wa Francis Atwoli, katibu mkuu wa shirikisho kuu la vyama vya wafanyakazi COTU. Wawili hao walionekana kila mara katika mikutano ya vyama vya wafanyakazi, wakisafiri pamoja, wakizungumza kwa sauti moja, wakitetea haki za wafanyakazi kwa nguvu na msimamo mmoja. Lakini ndani ya mwezi huo wa Aprili mwaka wa 2014, mipasuko ilianza kuonekana. COTU ikawa chini ya uchunguzi wa idara ya upelelezi wa jinai CID. Uchunguzi huo ulichochewa na maswali mazito kutoka kwa waziri wa kazi wakati huo, Kazungu Kambi. Maswali kuhusu uuzaji wa kipande cha ardhi cha thamani kubwa huko Mombasa na malipo tata ya shilingi milioni 4.2 kwa ununuzi wa gari kwa chuo cha wafanyakazi cha Tom Mboya. Bila kufahamu kuwa uchunguzi huo ulikuwa unaendelea, George Muchai aliitwa na CID. Na hapo ndipo aligundua jambo la kushangaza. Alikuwa ameorodheshwa kikamilifu kama mwenyekiti wa kamati iliyokuwa inasimamia uuzaji wa ardhi hiyo, jukumu ambalo alisema hakuwa amelikubali. Muchai alimuuliza Atwoli baadaye. Majibu aliyoyapata yalikuwa mazito. Aliomba kufunika suala hilo, kulizika, kulinyamazia. Kwa mara ya kwanza, George Muchai alihisi kusalitiwa. Na badala ya kuficha ukweli, alichukua uamuzi mgumu zaidi. Aliamua kushirikiana kikamilifu na wachunguzi. Aliwasilisha nyaraka muhimu zilizofichua tofauti za siri na mianya mikubwa katika sakata hiyo. Hatua hiyo ilisababisha mgongano mkubwa, upinzani wa wazi kati yake na Francis Atwoli. Kuanzia hapo, urafiki wa miaka mingi ulianza kuyeyuka na George Muchai akajikuta amesimama peke yake dhidi ya system, dhidi ya watu wenye nguvu na bila kujua, dhidi ya hatima iliyokuwa inakaribia. Ushirikiano kati ya Muchai na idara ya upelelezi wa jinai CID haukuendelea bila kutambulika. Uchunguzi wetu ulifichua ukweli mzito kwamba ushahidi muhimu ulibadilishwa baadaye ulipowasilishwa kwa mkurugenzi wa mashtaka ya umma. Kumbukumbu zilizokuwa zikithibitisha uuzaji wa ardhi ya COTU ziligeuzwa ghafla zikawa hati za utoaji wa mali ya COTU kwa namna iliyomnufaisha Atwoli. Lakini Muchai hakukaa kimya. Akiwa amedhamiria kutafuta haki, aliripoti suala hilo kwa mamlaka huru ya usimamizi wa polisi IPOA na pia kwa Tume ya Kitaifa ya Haki za Binadamu na Usawa ya Kenya, akidai uchunguzi wa kina usio na upendeleo. Hatua hizo ziliwachukiza maafisa wa COTU. Matokeo yake, Muchai akatengwa, akazuiliwa kuingia ofisini, akafungiwa nje ya mikutano. Tarehe 5 Oktoba mwaka wa 2014, katika mkutano uliofanyika Glorious Passport, Muchai aliondolewa rasmi kutoka COTU. Nafasi yake ikachukuliwa na Benson Okwara. Lakini huo haukuwa mwisho wa mapambano. Kwa kujitetea, Muchai alikimbilia mahakamani.
akiombwa kufungwa kwa akaunti za benki za COTU, akidai kuwepo kwa ufisadi uliokithiri na usimamizi mbaya wa zaidi ya shilingi bilioni 190 za Kenya. Haukuishia hapo. Alimshtaki Atwoli kwa kashfa akitaka fidia ya shilingi milioni 200 za Kenya. Muchai pia alidai kuwa Atwoli aliendesha hadi akaunti 13 za siri za benki na akaomba mahakama ifichue wamiliki halisi wa akaunti hizo.
I want to say that I have been urging senior COTU officials who hold key positions to resign honorably from COTU, or I be compelled to seek legal means to get them out of the labor movement on grounds of impropriety. Today I want to confirm to all Kenyan workers that I have filed a petition in which I am seeking the removal of 6 key officials, namely the Secretary General of COTU, the Chairman General of COTU, the Treasurer General of COTU, the first signing trustee, and 2 other trustees, as a people who are held to be in charge and control the property, funds, and monies of COTU.
Mgogoro ulipanda ngazi nyingine wakati Muchai alipotangaza hadharani kuwa alikuwa akipokea vitisho vya kuuawa. Wakati huo huo, tetesi zikaanza kusambaa zikimdai Muchai kuhusishwa na uhusiano wa kimapenzi ulioambatana na vitisho kutoka kwa mume mwenye hasira. Muchai alikanusha vikali madai hayo, akisema yalikuwa ni njama iliyoratibiwa na maadui zake ndani ya COTU, njama ya kumchafulia jina, kumvunja moyo na kumwangamiza.
Because if you recall, some time back, last week actually, the Citizen Weekly carried a story which made very malicious allegations against me, to the effect that I'm involved in a love affair with someone's wife and that there is a bitter husband somewhere who had given me a week's notice to withdraw from that affair or he spills the beans. I want to say that this is a fabrication of the people who are opposed to my leadership in COTU and who want to eliminate me and attribute my elimination to the so-called bitter husband, or rather to adultery.
Akiwa na hofu kubwa juu ya usalama wake, Muchai aliomba serikali impe ulinzi zaidi, lakini kilio chake hakikusikika. Akiwa hana budi, alichukua hatua kwa mikono yake mwenyewe. Mnamo Desemba mwaka wa 2014, Muchai alitafuta ulinzi maalum kutoka kwa Jane Mugo, kiongozi wa wachunguzi binafsi. Licha ya ucheleweshaji uliosababishwa na msimu wa sikukuu, mipango ya ulinzi ilianza kuchukuliwa kwa umakini. Jane aliandaa gari la ufuatiliaji, yani Cheska, na maafisa wa ulinzi wa karibu CPOs. Mnamo Januari mwaka wa 2015, Muchai alikutana tena na Jane Mugo na wakakubaliana rasmi kutumia Cheska pamoja na private bodyguard. Mpango huu wa ulinzi ulihifadhiwa kwa siri hata kutoka kwa mlinzi wake binafsi na dereva wake. CPOs walipangiwa jukumu la uangalizi wa mapema na kumlinda dhidi ya vitisho vinavyoweza kujitokeza, ikiwemo hatari ya kupigwa risasi au chakula chenye sumu. Kwa maandalizi ya kusaini mkataba, Jane Mugo alinunua magari matatu ya ulinzi. Muchai alipanga kukamilisha makubaliano hayo mara tu angerudi kutoka safari ya bunge huko Mombasa. Hakujua kwamba hatua hizi zingekuwa muhimu sana, kwa sababu dhoruba ya vurugu ilikuwa inakuja kimya kimya, ikiwa na matokeo ya kusikitisha. Kwa masikitiko makubwa, katika saa za alfajiri za Jumamosi tarehe 7 Februari mwaka wa 2015, George Muchai, walinzi wake wawili na dereva wake walipoteza maisha yao katika barabara ya Kenyatta Avenue, eneo la roundabout ya Uhuru Highway katikati ya jiji la Nairobi. Chini ya mwanga hafifu wa taa za barabarani, gari lao Toyota Prado lilisita ghafla. Kutoka gizani, watu waliokuwa wamejifunika nyuso walijitokeza. Ndani ya sekunde chache, ukimya wa usiku ulivunjika na kisha ukatulia tena. Mashahidi walieleza tukio la kutisha. Kundi hilo lilikuwa limesimama karibu na Nyayo House kununua magazeti ya asubuhi, kitendo cha kawaida kabisa. Lakini kawaida hiyo ikageuka kuwa ndoto mbaya sana. Gari jeupe aina ya Probox lilikuja upande wa gari lao na kusimama mbele kwa umbali mfupi. Bila kusita, wavamizi walishuka. Ndani ya muda mfupi sana, kila kitu kilibadilika. Baada ya tukio, waliondoka kwa haraka wakichukua silaha za walinzi na vitu vyao binafsi. Silaha ya Muchai ilibaki kwenye holster yake. Maelezo madogo lakini yenye maana kubwa sana. Mkuu wa CID jijini Nairobi wakati huo, Nicholas Kangondo, alikuwa miongoni mwa wa kwanza kufika eneo la tukio. Hitimisho lake lilikuwa wazi. Hili halikuwa ajali, lilikuwa shambulio lililopangwa kwa umakini mkubwa sana. Kabla ya tukio hilo, familia ilikuwa imetoka eneo la Galleria Bar and Restaurant huko Westlands kwa kikao cha kawaida. Walikuwa wakielekea nyumbani Kamulu kupitia barabara ya Kangundo. Mke wa Muchai, binti yake na jamaa wawili walikuwa kwenye gari lingine likiendesha mbele yao. Mpango ulikuwa rahisi tu: nunua magazeti, mwache dereva Kencom, kisha waelekee nyumbani. Lakini ndani ya muda mfupi sana, mpango huo wa kawaida ulifutwa kabisa.
Nikaona mmoja wao ameshuka. Mmoja wao kushuka, ameshuka akiwa amevalia mask. Hiyo mask mimi nilimwangalia hivi uso, singeweza kumtambua huyo mtu.
Na hiyo gari ilienda speed ingine mbaya sana. And then wale watu wenye walikuwa hapo wote, yani kila mtu alikuwa amechanganyikiwa. Polisi kwa hapa pia wanalala hapa ndani.
Muuzaji wa magazeti alisimulia jinsi alivyokaribia gari la Muchai wakati tu waliposimama. Ghafla Probox ikatokea kana kwamba imetoka mbinguni.
One man, we are made to understand, came out. He was hooded, he was masked. He came out with an AK-47 and he sprayed the car, losing his life. That of his driver, Stephen, his bodyguard, Muriithi. Muriithi was sitting in the front seat. And I believe when Muriithi tried to jump out of the car, because he died on the floor, on the road tarmac.
Aliposikia milio, alikimbia kwa hofu, akayatawanya magazeti yake barabarani. Alirudi tu baada ya ukimya kurejea, akiyakusanya magazeti kwa haraka, kisha akatoweka tena, gari hilo jeupe likipotelea gizani, likawacha nyuma uwanja wa majonzi.
Shuka one man, akashuka yeye peke yake na akatoka akapiga driver wa MP risasi kwanza, na then akakuja akapiga huyu the mwenye alikuwa amekaa next na yeye, akarudi nyuma akapiga ule wa nyuma. So ule the other side of the right nyuma, huyu alikuwa anajaribu kushuka, lakini huyu akamfikia mapema na akampiga, yeye ndiye alipigwa risasi mingi kidogo.
Kifo cha Muchai kilikatiza ghafla kesi ya COTU katika mahakama kuu. Baada ya mauaji hayo, idara ya upelelezi wa jinai DCI ilianzisha uchunguzi wa kina, ikichambua CCTV, ikihoji na mashahidi na kufuatilia rekodi za mawasiliano ya simu. Ndani ya wiki chache tu, washukiwa kadhaa walikamatwa. Polisi walirejesha ushahidi muhimu ikiwemo silaha na vitu vilivyowaunganisha washukiwa moja kwa moja na eneo la tukio. Katika mazishi ya Muchai, dada yake pia alitoa wito mzito sana kwamba polisi wakamate waliogharamia kuuawa kwa kaka yake. Waziri wa Leba wakati huo, Kazungu, Alihudhuria mazishi hayo na kuunga mkono msimamo wa wabunge hao watatu.
Kama hiki kifo cha Muchai hakitaweza kupatikana ni nani aliyekifanya, na tunawajua. I'm prepared to resign. I'm prepared. I am prepared, Your Excellency, because Muchai ametusaidia kama wizara. Watu wanaiba mali ya umma, watu wanaleta pesa kutoka nje, watu wanafungua accounts zile ambazo hazijulikani na serikali. Sheria inasema ni lazima serikali ijue, na watu ndio hawataki.
Kwa majibu ya haraka, COTU ilisema imeshtushwa na madai hayo, ikiyakanusha vikali sana.
We are appealing to the Inspector General, the acting Inspector General, and the Director of CID, and the Minister in charge of Internal Security to carry out thorough investigation in our brother's death and unearth who might have been behind this heinous act of removing Honorable George Mukuru Muchai on public life and on public scene. It is so sad that George can lose his life at his prime age when both the Kabete people and the workers of this country still required his services. George has been a colleague, and at any time we had differences with George, were healthy differences based on issues at hand and completely void of witch hunt or any malicious to his life.
Waziri wa usalama wa ndani George Nkaissery hakufurahia juu ya tuhuma zilizoelekezwa kwa uongozi wa COTU.
Investigation have so far made significant inroads in the ongoing investigation. In addition to holding suspects in custody, we have also the murder weapon, firearms stolen from the officer, and other material suspected to have been used in the execution of the murder.
Makamu wa rais wakati huo William Ruto na kiongozi wa CORD Raila Odinga ambao walihudhuria mazishi waliwasihi vyombo vya uchunguzi kufanya uchunguzi wa kina na kuwakashifu waasisi wa mauaji mbele ya haki.
What is happening? Can somebody come and tell Kenyans why we spend so much money installing CCTV if they cannot be used in order to deal with the criminals on instant?
To allow our security agencies the time to make sure that we get it right and pin those who planned and caused the murder of Muchai and bring them to book.
Kifo cha Muchai kilihusishwa moja kwa moja na mapambano dhidi ya ufisadi na kutojali sheria ndani ya harakati za vyama vya wafanyakazi.
Kiongozi amefariki na tusiambiwe kuna sababu, na sababu yenyewe haijajulikana. Wengine wanasemekana walipewa sumu, sasa mwingine huyu ameuawa kinangananga. Mpaka wakati ule serikali yetu itakuwa na nguvu, akifanya jambo hilo ifuatwe mpaka achikwe.
Muchai's death has got everything to do with the problems we have in the trade union movement in this country.
Duru zilidokeza kuwa waliokuwa mikononi mwa polisi ni Rafael Kimani Gishesia mwenye umri wa miaka 23, Mustafa Kimani pia aliyejulikana kama Mustafa, Steven maarufu kama Stevo Chokre na Eric Munyera aliyejulikana kama Chairman. Walijiunga na Simon Wambungu Gashamba aliyekuwa tayari amefikishwa mahakamani awali kuhusiana na kesi hiyo.
I hereby Order that the suspect, Mr. Simon Wambugu Gachamba, be detained at Central Police Station for a period of 14 days to allow police to finalize the investigations. Accused person should be produced before court on the 27th of February 2015.
Operesheni hiyo iliongozwa na aliyekuwa mkuu wa Flying Squad Nyale Munga, ikihitimishwa kwa kukamatwa kwa washukiwa wanne waliotarajiwa kukabili mashtaka ya mauaji kuhusiana na tukio la mauaji ya Muchai. Je, haki ingepatikana baadaye?
Sasa kama mbunge anaweza uliwa mahali katikati ya jiji kama hapa, sasa sisi wananchi tutakaa wapi? Hii place inafaa ikuwe na security. Tunaona CCTV camera hapa, tujui kama itatutolea matokeo.
Lakini uchunguzi haukuwa mwepesi. Ulikumbwa na vikwazo vingi sana: madai ya kuharibiwa kwa ushahidi, vitisho kwa mashahidi na mashaka kwamba madai ya awali ya wizi yalikuwa pazia tu, pazia la kuficha njama kubwa zaidi iliyohusiana na shughuli na misimamo ya kipekee ya Muchai dhidi ya COTU. Mchakato wa kisheria ulisumbuliwa na ahirisho baada ya ahirisho. Washukiwa waliendelea kudumisha kutokuwa na hatia. Ucheleweshaji huu ulizidisha maumivu na hasira kwa familia ya Muchai na kwa umma kwa jumla. Licha ya ushahidi wa kutosha na maoni ya kitaaluma, kesi iliendelea kubaki katika mgawanyiko, ikigubikwa na madai ya kuingiliwa na vyombo vya sheria. Na hadi sasa mahakama bado haijatoa maamuzi ya mwisho.
Igũrũ rĩa maũndũ mothe we wĩ Ngai.
Lakini nimekupatia kila kitu. Sasa swali na kurejeshea wewe, wewe ndiyo hakimu. Amua ni nani aliyehusika na kifo cha George Muchai. Hii ni Kurunzi ya Jamii. Jina langu Sheban Yusuf.